Leo nataka nikuambie njia 5 ambazo unaweza kuzitumia ukapunguza maumivu ya mifupa na viungo kwa kutumia tiba asilia na kuweza kupona kabisa tatizo lako la maumivu ya mifupa. Labda nianze kwa kukuuliza swali kidogo tu. Hivi ulishawahi kuumwa na ukatamani kula chakula fulani ama kunywa kinywaji fulani, lakini mara baada ya kukuona chakula hiko au kinywaji hiko ile hamu ikapotea kabisa, si ndio? Basi hauna tofauti na mtu aliyepoteza tumaini la kupona maumivu ya mifupa na viungo kwa kuumwa na kuteseka kwa muda mrefu bila suluhisho la uhakika. Leo nakusaidia kutambua njia zinazotumiwa na wachache wenye kufahamu siri hii kutatua maumivu wapatayo kwa kujifunza kupitia video hii. Njia ya kwanza, ili kuweza kupunguza maumivu ya mifupa, kitu cha kwanza, pendelea sana kula vyakula vyenye madini joto na protini. Mara nyingi mgonjwa hujikatia tamaa kama tu hakuna suluhisho la uhakika la kupona tatizo linalokusumbua au linalowasumbua. Ni kweli madini joto yana umuhimu mkubwa sana mwilini, hasa hasa yana kazi ya kuimarisha mifupa na kuzalisha ute ama uloto kama wengi wanavyofahamu. Madini haya ni madini ya zinki, calcium, potassium, magnesium, iron na yanapatikana zaidi kwenye vyakula hivi: dagaa, maziwa, samaki, migebuka na kadhalika. Je, bado unajishauri kuanza kutumia vyakula hivi ili kupunguza maumivu yako ya mifupa na viungo vinavyokunyima usingizi na raha ya maisha? Njia ya pili, acha kufanya mazoezi makali yanayohusu mikunjo ya viungo mara kwa mara. Ni kweli ushawahi kushauriwa kufanya mazoezi kwa afya yako, si ndio? Ili kuwa na afya njema, muonekano mzuri, kufanya mwili kutoa taka sumu mwilini. Ndiyo. Hapa leo nitajikita zaidi kwa wale wenye kunyanyua vyuma au vitu vizito, kusimama au kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Hivi ushawahi kuona mtu anapiga stori njiani na rafiki yake, ukapita na kwenda safari zako, ila ukarudi tena bado ukawakuta wamesimama pale pale wakipiga swaga zao? Labda tu nikwambie, hii ni hatari sana. Kama unataka kuondokana na maumivu ya mifupa, usifanye jambo hili tena. Njia ya tatu, mazoezi ni njia mojawapo pendwa sana na ni nyepesi na yenye kusaidia misuli yako na mifupa kuimarika, mfano mazoezi ya yoga ama stretching. Ni kweli mazoezi ni sehemu muhimu sana kwa wewe kuweza kutatua au kuondokana na tatizo hili. Njia ya nne, tumia tiba asili kama dawa moja ikiitwa Zaminoko. Hii ni dawa inaongeza madini yote muhimu kwa mwili wako, kwa hiyo utaweza kusaidia mifupa yako kupunguza maumivu. Ina maana tatizolamifupa kusagana ama kusagika litakwisha kabisa. Njia ya tano na mwisho, punguza uzito wako kwa kufuata mtindo mzuri wa lishe. Hapa ni darasa maalum kwa wale wenye kuhitaji kupunguza uzito. Hapa kwa vitu vya kufanya, mfano kubadilisha muundo wa chakula chako ama ratiba yako ya chakula, kuacha baadhi ya vitu ambavyo wengi wamekuwa hawawezi kuviacha hususan ulevi, kufanya mazoezi, lakini pia kujua ni kitu gani kikuu kinachosababisha kuweza wewe kuwa na uzito mkubwa. Hali hii imewasababishia watu wengi kuweza kupata maumivu ya mifupa na viungo mara kwa mara. Labda nikuulize wewe, katika njia hizi tano unafikiri ni njia ipi inakufaa zaidi? Comments, nitakusaidia namna ya kuweza kupunguza tatizo lako la mifupa. Katika hizi njia tano, ni njia ipi inakufaa zaidi? Asante, karibu tena.